Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji wa Madini Tanzania FEMATA, ndugu John Bina, amesema wachimbaji pamoja na wafanyabiashara wa madini wamekubaliana kwa kauli moja kuendelea kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania BOT dhahabu yao kwa utaratibu uliowekwa. Rais Bina ameyabainisha hayo wakati akizungumza na MOHAB TV kwa njia ya simu na kutoa tathmini ya mkutano kati ya Wizara ya Madini, Tume ya Madini, BOT pamoja na wadau wa madini uliolenga kutoa elimu kwa wadau wa madini kuhusu utekelezaji wa kifungu cha 59 cha Sheria ya Madini sura ya 123 uliofanyika Oktoba 4 mwaka huu 2024 jijini Dodoma.
Kwanza kabisa tuanze kwa kushukuru dila, lakini tushukuru wadau wote walioshiriki wakiwemo FEMATA, BOT, wizara, na kwa kweli kikao kimekuwa kizuri, na kwa ujumla ni kwamba tumeazimia kwamba sasa madila wataendelea kununua na tutaendelea kuiuzia BOT hiyo 20%. Na kwa kauli moja, kwa kweli elimu imetolewa na watu wameelewa. Kulikuwa na vimambo vidogo vidogo ambayo tumeelimishana, lakini kuna mengine madogo madogo ambayo yataendelea kurekebishwa huku tukisonga mbele. Lakini kimsingi tumeweka uzalendo wetu mbele na kushauri dila pamoja na wachimbaji kwamba ni lazima kwa maksudi kabisa tuwe na reserve ya taifa, kwa sababu hili si swala la BOT, ni swala la Watanzania, na watu pekee ambao wanaweza kaipa heshima BOT ni pamoja na wachimbaji wadogo, dila, broker. Kwa hiyo na kwa ujumla wake watu wameelewa kwamba BOT sio kama walivyokuwa wamepotoshwa kwamba labda watakopa zile dhahabu. Hapana, wamekubaliana kimsingi kwamba watalipa pesa za baada ya kununua dhahabu ndani ya masaa 24. Kwa ujumla wake ni kwamba kwa kweli kikao kimekuwa kizuri, na kwa kauli moja tumeazimia kwamba tunaendelea kuiuzia BOT dhahabu na elimu inatolewa zaidi, na masoko yetu yataendelea kufanya kazi zake na BOT yataendelea kufanya kazi zake. Na kwa kweli tulivyokaa tumeona kwamba kwa mbinu hii ambayo tumeiweka na mkakati mkubwa tulioweka, BOT anaenda kuipata hiyo tani 6 kwa mwaka. Lakini pia kulijitokeza na mambo madogo madogo ambayo kwa kweli kwa ujumla wake tumeweza kuyasolve, na tumpongeze waziri wetu wa madini, alitoa mwelekeo ile asubuhi na alipotoa ule mwelekeo uliwajenga sana watu kwenye kile kikao ambacho ulipelekea sasa watu kuelewa, na sasa tumeelewa na kazi iendelee. Kwa ujumla wake tumeazimia kwa pamoja kwamba BOT sasa anaenda kununua dhahabu katika utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Kwa ujumla wadau wote, kilichokuwa tatizo hapa ilikuwa ni elimu, na elimu imetolewa na BOT, elimu imetolewa na wizara, lakini kile tulichokuwa tunakifahamu kama FEMATA na wadau wakubwa kama kina Baraka Ezekieli walikuwepo na kina Magambo, karibu dila wote nchi nzima, dila wakubwa walikuwepo. Kwa pamoja, baada ya kufanya discussion ya ndani na kuona sababu za msingi za ile sheria kupita, tuligundua kwamba kumbe tunaweza tukafanya vizuri, na hatimaye BOT akanunua dhahabu, na ni si kwa faida ya BOT bali kwa faida ya Watanzania wote. Kwa uzalendo umewekwa mbele zaidi. Kulikuwa na hoja ya makampuni makubwa na yenyewe ambayo yamepewa muda ya kukaa na kuchakata, na milango ya BOT imekuwa wazi kwa mtu yeyote kwenda kufanya mazungumzo na kuendelea na biashara.
Sheria ya Madini kifungu cha 59 sura ya 123 inamtaka mchimbaji na mfanyabiashara wa madini kutenga 20% ya dhahabu inayozalishwa kwa ajili ya kuisafisha hapa nchini na kuiuzia BOT kabla ya kuisafirisha nje ya nchi ili kuimarisha uchumi wa nchi na kuongeza akiba ya dhahabu nchini, huku lengo la serikali likiwa ni kuhakikisha wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wanafanya kazi katika mazingira mazuri pasipo kuathiri biashara zao. Hivi karibuni wafanyabiashara wa dhahabu katika soko la madini la Geita walifunga maduka yao na kugoma kununua dhahabu wakipinga sheria hiyo ya kuiuzia 20% BOT dhahabu yao, ambapo baada ya elimu kutolewa hapo jana kuhusu sheria hiyo hali imekuwa shwari. MOHAB TV, Dodoma.